Hii ni Biblia kwa njia ya sauti. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale aliyotimizwa katikati yetu, kama ilivyotuahidisia wale aliokuwa na mashahidi wenye kuyaona na matamshi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi kwa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa utaratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale aliyofundishwa. Zamani za Herode mfalme wa Yahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zao zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Na hao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya kuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya kuhani, kura iliwaangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza ubani.
Na makutano yote.
Ya watu walikuwa wakisali nje ya saa ya kufukiza ubani. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kiume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa. Na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, na hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza moyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia wasi akili za wenye haki, na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotimia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, na hayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria, wakastajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwashahiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani mwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Akaingia nyumbani mwake akisema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Na tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aliitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisiloweza kuwezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwambia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwazimisha Bwana, kwa roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi na hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo yao ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge wamewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani mwake. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake, wakafurahia pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpatia jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Akamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumuita. Akataka kibao, Akaandika jina kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Hapo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia ukaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa umewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wako, kama ulivyosema tangu mwanzo wa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili tuwatendee rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, wapo ulimwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa maadui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa kuwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Neno hili linatoka katika kitabu cha Luka, ikiwa ni Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 80. Ndugu mfuatiliaji wa Mwanga 1 TV, neno hili linatufundisha nini? Neno hili linatufundisha uadilifu, linatufundisha kuwa na hakika, linatufundisha pia tuweze kuamini maneno ya Mwenyezi Mungu. Habari njema inamkuta Zakaria, na Zakaria kutokuwa na imani na kuwa na wasiwasi, anafanywa kuwa bubu kwa muda mpaka pale mkewe Elizabeti ambapo atachukua mimba na kumzaa mtoto. Na baada ya kujifungua Elizabeti yule mtoto na kumpa jina lake Yohana, ndipo Zakaria kinywa chake kinafunguka na kuanza kunena tena na kutokuwa bubu kamwe. Lakini pia tunamuona Mariamu ambaye anapashwa habari ya kuweza kupata ujauzito na malaika Gabrieli. Mariamu anamuuliza, itakuwaje neno hili, maana mimi simjui hata mume? Naye anajibiwa kwa kuambiwa, utampata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utajiliwa na kivuli, na juu yako utampata ujauzito na kisha utajifungua mtoto. Baada ya kujifungua mtoto yule ambaye ndiyo Emanueli, ambaye ndiyo Mwokozi wetu, tunakombolewa na kufuata njia ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ulikuwa nami ni Cassius Mwanga. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Tutaonana wakati mwingine.